Mambo vipi? Inakuaje? Karibu katika YouTube channel yangu. Mimi naitwa Talent bwana, na kama hujasubscribe ndio kitu ambacho naweza kukukumbusha ili kusudi twende sambamba katika masomo na video ambazo tunakuwa tunapeana each and every day. Na leo niko hapa mtume, sorry. Na leo nipo hapa kwa ajili ya kuelekeza namna gani ambavyo unaweza ukapiga beat ya bendi. Sawa eh? Au kwa lugha nyepesi tunasema sebene Bongo Flava, au ni sebene ambayo unaweza kuimbia nyimbo za kidunia, nyimbo za mapenzi, nyimbo za kutendwa, nyimbo za kuchezesha na vitu kama hivyo hapo. So hii ni sebene in general, sio ya gospel. Ile ambayo tulitoka kufundishana jana ile ilikuwa ni ya gospel, lakini ya leo tutakwenda kupiga ya kidunia zaidi. Kwa hiyo bila ya kupoteza time, twende tukasikilize beat yetu. Haina mambo mengi tu. Tutasikiliza jinsi ambavyo inaenda, then baada ya hapo tutakwenda kuangalia tunaweza kupigaje mpaka tukapata ile tone ya sebene ya Bongo Flava. Okay, let's listen. Okay, that's it. So tutakwenda kuangalia hizo parts ambazo tumepiga piga na nini, ili kusudi wewe unapokwenda kutengeneza beat kama hii uwe unaelewa unapita wapi na unafanyaje na vitu kama hivyo hapo. So tuende kwenye drums. Okay, so part hii tumetumia snare moja, snare ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne ili kupata ule mzunguko. Kwenye tempo hapa ni 240, kama ukisikia inavyoenda yenyewe inakwenda hivi. Kwa, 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 kwa. So 7 hizi mara nyingi huwa tunaweza kutumia kwanza kwenye 20, 19 mpaka 25 pale, lakini pia unaweza kutumia kwenye tempo kubwa, haina tatizo, kwa sababu hii ukigawanya kwa mbili unaweza kupata ndogo yake. So ile ndogo yake pia unaweza ukaipigia 7, kwa inategemea nawe unakuwa unataka nini. So tukiangalia hapa cha kwanza, yes, kuna hats. Hats kwa ajili ya kutupa ulaini katika snare yetu, sababu hii ni 7 ya pili. So kuna snare nyingine ya pili ya 7 ambayo imepunguzwa kidogo, lakini kuna snare nyingine, yes, hii ni kama rim. So kwa ajili ya kuendelea kupata ile punch zaidi, yes. Lakini pia kuna snare nyingine ya mwisho ambayo hii ni kama rim. So hii yote ni kuhakikisha kwamba tunakuwa tunapata ile ladha ya snare ya kawaida, so ile ladha ya snare ya gospel. Ndio maana tumechanganya rim pamoja na snare za 7 na kila kitu ili kutoa kule kwenye original ya 7 na kuleta kwenye 7 ambayo ya kuimba mapenzi, yani 7 ya Bongo Flava. Ndio ninachomaanisha. Okay. So kitu kingine hapa ilikuwa ni kiki. So kiki imetumika NK kiki. Lakini pia kama hii hauna, nikaiongeza kidogo, tukawasiliana nikakupa. Hizo ndio kiki ambazo zinatumika kwenye masuala ya sebene. Na tumba ikafuata.
Yes. Hapo tukawa tumemaliza kwenye upande wa percussion. So kichofuata hapa ikafuata kodi ambayo hii imetembea mwanzo mwisho. So hii ni Purity, tumeka hapa kwenye nylon guitar. Ikapigwa hivi progression ya kawaida kabisa. Very easy. So wewe pia unaweza uka try kupiga kama hivi au ukapiga kwa style yako na ukapata kitu kizuri. So kitu kingine hapa ikaja kama rhythm hii. Hii ni IC nylon guitar, ipo katika Purity vile vile. No. Ipo hapa. Yes, inaitwa Clean Fat Delay. Delay. So hii inakuletea hizo vitu kama phrase hivi. Kama inakuwa kama inanyambulika nyambulika. Okay. Yeah. So kwa tukichanganya zote hizo kwa pamoja tunapata hivi. Kitu ambacho cha mwisho kilikuja hapa ilikuwa ni bass. A very simple progression. Hii imetumika katika Purity, ni bass namba 8 ambayo imetumika. So ukiachia kwa pamoja tunapata hivi. Okay, so kitu kingine nadhani kama hapa tuna mwimbaji wetu kidogo, tunaweza tukasikiliza ukaelewa kidogo. Okay.
Niacheni nilinge na mpenzi wangu we, nifunge na fungate nyumbani kwangu we. Niacheni nilinge na mpenzi wangu, nifunge na fungate nyumbani kwangu.
Toleka.
Usiwasikilize wenye maneno.
Okay, so kitu kingine ilikuwa ni kwenye hapa doze doze. So unajua ya masebene lazima kidogo yawe na madoze. Pamba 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 pamba. So hapa tulitumia mute ya hapa, mute hum na hii Purity ikatumika kwenye nylon guitar. Kwa tubadilishe tuone. Hapa fresh. So ndio ikaja hapa kwenye doze.
Doze ni ile sehemu ambako unakuwa unawaandaa watu kwa ajili ya kuwachezesha. Ni doze doze doze, maana yake kuna vyombo vinakuwa vinapungua. Ya, nadhani Wakongo wananielewa. So ukiangalia hapa pia hapa kuna drums. Yeah, so drums ilikuwa very simple. Drums ni ya Super Quarter. Yeah, hapa. So actually kama hizi plugin unakuwa huna, unaweza kuwasiliana na mimi pia. So very simple tu, nikasikika kama hivi. So hiyo ndio ikawa beat yetu imekamilika. Kwa hiyo wewe unachopaswa kuzingatia ni kwamba ni kuelewa kwamba beat unataka kupiga beat aina gani na vinahitajika vyombo vya aina gani na kwa wakati gani na kwa nini upige. Hivyo ndio vitu ambavyo unapaswa kuzingatia kama producer. Okay, so tusikilize beat kidogo afu then tuje tuagane. So that was kwa hiyo ndio beat. Kama unakuja kupiga masolo na manini unakuja kutulia, basi inatoka kitu kikali, au sio? Ndio hivyo tu, nitaka nikuelekeze muda wangu. Mimi sina la ziada, naitwa Talent. Naomba subscribe, like, comment na kushare. Tukutane tena muda na wakati mwingine kama leo. Ciao.